Kama ina kufuli, alafu kuna vile vingine ambavyo kwa juu ndo vimechanwa hivi kama unaingiza hela.
Ehe, sasa ndio sasa hicho kilikuwa ni cha kufunua hivi, yaani unafunua, unaona.
Alikupa cha aina gani? Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa nikaa nimemuuliza, kwa hiyo hiyo swala la huyo mtoto inakuwaje, kwamba atakula nini na nitakuwa naye vipi? Akaniambia huyo mtoto katika biashara zako zote, hata uende sehemu gani, hata uwe na mkutano wa aina gani, huyo mtoto lazima uwe naye kwenye begi.
Ni wako.
Hehe, unaona, ni la mgongoni ndio.
Begi la mgongoni.
Kwa hiyo akawa amenipa masharti hayo na akaniambia ni mtu ambaye utakuwa unapata pesa sana kama utazingatia hili, pengine unaweza kuwa na pesa kushinda hata huyu ndugu yako.
Mm. Rafiki yako.
Kuambiwa swala hilo tena na lengo langu na mimi ilikuwa ni kupata pesa. Basi ikanibidi baada ya hayo masharti nikaa nimeondoka na ndugu yangu.
Mm.
Kwa hiyo nikaa nimeongea naye kila kitu. Sasa nikiwa sasa na yule mtoto sasa ambaye nilikuwa sasa amefungwa kwenye nguo ambayo ilikuwa ni nyeusi, kwa nimembeba hivi, unaona.
Mm.
Na rafiki yangu alikuwa anaona kabisa, lakini yeye sasa cha ajabu, ndugu mtangazaji, yeye alikuwa haoni kama mtoto, unaona. Yeye alikuwa anaona kama ni kitu kama mdoli tu, unaona.
Mm.
Kwa na alipokuwa akiniuliza ananiuliza sasa na huyo mdoli inakuwaje, unaona. Kwa hiyo nikaa nimemwambia bana, usijali, huyu mdoli nimepewa, nitakuwa naye, unaona.
Mm.
Baada ya hapo
Mm.
tumerudi, unaona, na nikaa nimeongea naye kuhusu swala la biashara. Akaniambia sawa, mimi nitakufungulia biashara, unaona, nitakufungulia duka, unaona, hilo duka ambalo utakuwa wewe sasa. Nikamwambia basi sawa, unaona,
Lakini wapo, kumbuka uliambiwa ukae ndani mwaka mzima kabla ya yote.
ndio. Ehe. Kwa hiyo hayo ni maongezi ambayo nilikuwa nikiongea naye sasa kwamba atanifanyisha biashara gani, ina maana
Baada ya sasa kushakaa huo mwaka.
biashara gani, unaona.
Alikuwa na moyo wa kukusaidia sana rafiki yako.
Ndio alikuwa na moyo sana wa kunisaidia.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo nikawa tumetoka na maisha mengine yaliendelea, unaona. Baada ya hapo bro yeye akawa amefanya mpango, akawa amenifungulia sasa duka, unaona.
Mm.
Baada ya kunifungulia duka kama kawaida ikanibidi kile yule mtoto sasa awepo dukani, unaona, nimweke dukani, na kama sharti lile nililoambiwa, sema lile sharti sasa ndo lilikuwa gumu sana kwangu, unaona, hilo la sehemu ya siri ifanye kazi saa 8 tu lisali moja, hilo ndo
Lipi? Mm. Yaani muda mwingine wote huu unakopo wewe ni bure tu.
unaona. Sasa na kazi kama ile unakuta wanawake ni wengi sana, unaona.
Mm.
Kwa hiyo nilikaa pale nikaendelea na biashara, lakini nilikuwa naingiza sana pesa, unaona,
Mm.
kupitia ile biashara ingiza sana pesa, unaona. Baada ya hapo nikawa nimefungua jingine tena kama
Yaani baada sasa ya kumaliza zoezi la kukaa ndani mwaka mzima.
ya nilikuwa nimeshakaa mwaka mzima na nikawa nimerudi kule kwa ajili ya kwenda kuchukua masharti, maana si itakiwa nirudi kule
Oh.
kabla ya kufikia mwaka, yani tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo nikawa nimerudi kule na ndio nikawa nimepewa sasa hayo masharti, unaona.
Mm. Okay.
Yeah. Kwa hiyo
Kwa sasa yani kale kamdoli ako ka mtu ambako kako kwenye begi.
ndio
Kwa ina maana wewe ni mzee ukawa ni mzee wa kutembea na vibegi tu.
yani
Muda wote uko na ako ako.
ndugu mtanga muda wote kile kimdoli au niseme ni maana alikuwa sasa ni kwangu mimi wewe ukimwangalia ni mdoli, lakini kwangu na wewe unaweza ukamwangalia Ukimwangalia unaweza ukaona ni kitu ambacho unaweza ukaona wewe kwako wewe ni cha thamani.
Kanakula nini? Mm.
Yaani labda nimebeba labda kompyuta, nimebeba laptop, unaona, lakini mimi kwangu mimi ni mtoto, unaona.
Mm. Katoto kakike ka kiume?
Ni katoto kabisa, kalikuwa ni kakike, unaona.
Mm.
Kwa hiyo na yule
Mm.
chakula chake, yani chakula chake kikubwa kilikuwa kwamba kile kibubu ambacho nawekea pesa ambacho ni kama kikaburi.
Mm. Mm. Mm.
Ninapoweka pesa kile kibubu lazima nikitumbukize kwenye begi, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo nafikiri yule bibi hakutaka kunifafanulia sana, kwa sababu wengi waganga wengi huwa hawataki kukufafanulia sana ili wewe utapofeli, sawa, utapofeli ule mtihani wao, iwe sasa fursa kwao kukulaumu wewe, unaona.
Mm.
Kwa hiyo yule mganga, yule bibi nikaa nimepewa zoezi hilo kwamba wewe unapolala inatakiwa uwe unalala nacho karibu, yani kwamba kiwe karibu yako,
Yaani nalala hapa, begi lile liwe pembeni hapa.
pembeni, unaona, kisitoke ndani ya begi, kiwe ndani ya begi.
Na kisitoke ndani ya begi. Kanakuwa kanaongea.
Kanalia tu, kuongea kaongei, na kanalia kama nikifanya kosa labda nikikaacha, kanaweza kakalia, anaweza na cha ajabu kwamba anaweza akalia, wewe unamsikia, unasikia akiwa analia, unaona.
Mm. Mm. Yaani mfano umesahau kubeba begi au? Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo niliendelea, unaona, kidogo maisha yangu yalianza kubadilika sasa, mpaka nilipoamua mimi mwenyewe nikaamua kupanga sasa, unaona, nipanga nyumba nzima, nyumba kubwa tu, na maisha mengine yakawa yanaendelea, unaona.
Mm.
Lakini lilipofika swala la kutaka labda mwanamke, ilikuwa mimi mwanamke lazima nimpate muda huo saa 8 za usiku, na siwezi kuwa, yani, na kama nitakuwa naye lazima niwe naye nikiwa na begi, unaona.
Mm.
Kwa hiyo baadhi ya wanawake pia nao walikuwa walianza kujifikiria kwa nini huyu mtu kufanya naye hichi kitu mpaka awe amevaa begi, unaona.
Mm.
Kwa hiyo maisha yaliendelea.
Mm.
Ndugu mtangazaji, masharti yale niliyazingatia sana, na baadaye nikawa na pesa sana, unaona.
Mm.
Lakini kuna watu ambao tuseme ni vibaka au wezi, unaona. Baada ya kuniona huyu mbona ni mfanya biashara na ni mfanya biashara mkubwa, lakini muda wote anakuwa na begi. Kwa hiyo ile begi litakuwa na pesa, unaona.
Mm.
Kwa hiyo walianza sasa hapo kunitengenezea mchezo kwamba wachukue lile begi, na lile begi nimeambiwa kwamba nisikae nalo mbali, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikaa pale, niliendelea na maisha yangu ya biashara. Ilifika kipindi sasa na bro kama tukawa tunakaribiana zile level, unaona.
Za hela.
Kwa hiyo niliendelea tu.
Ulikuwa umefungua hasa maduka ya nini?
Ni maduka ya nguo nilikuwa nayo 4, na maduka ya vitu vya jumla, unaona, yale nilikuwa nayo 3.
Mm. Mm.
Nikawa nimepanga, nikiwa nimepanga nyumba nzima, nikawa nimenunua gari, na baadaye nikaja nikanunua nyumba pia, unaona.
Mm. Hizi za sasa hivi hazikuwa na masharti kwamba usinunue hiki, usifanye hiki, usifanye hiki.
Hapana, hapana, kwa sababu ilikuwa ni biashara, unaona.
Mm.
Lakini kitu ambacho nilikuwa kikinishangaza zaidi kwamba zile pesa ambazo nilikuwa naweka kwenye kile kibubu ni kibubu ambacho kilikuwa ni cha kawaida, lakini pesa ambazo nilizokuwa zilizokuwa zinaingia mule, nilikuwa nikijiuliza mbona hazijai.
Mm. Mm.
Naweka miaka miwili pesa hazijai, na ni kibubu ambacho Ni kama jeneza, maana lilikuwa na msalaba.
Mm.
Kwa hiyo ni mambo ambayo nilikuwa najiuliza, japo nilikuwa napata pesa sana, pesa nyingi sana, unaona.
Mm.
Kwa hiyo maisha yaliendelea kuwa na pesa. Kwa hiyo nakumbuka siku moja usiku nikiwa narudi kwenye nimetoka kwenye shughuli zangu, kwenye biashara zangu.
Mm.
Wakati narudi niliwekewa, nikiwa na gari sasa, niliwekewa magogo, unaona. Sasa nikiwa katika hali ile nikaona nishuke kwa ajili ya kutoa yale magogo niweze kupita. Kumbe ilikuwa ni njia wale sasa vibaka, unaona. Sasa na baada ya kushuka nikiwa na begi langu, unaona. Kwa jamaa wakawa wamenivamia. Baada ya kunivamia wakawa wamepola sasa lile begi.
Mm.
Baada ya hapo wale jamaa wakawa kama wamenivamia sasa, unaona.
Mm. Mm.
Vamia wakawa wamenipola lile begi, unaona, wakawa wameondoka nalo, unaona. Nilijitahidi pale kuwakimbiza, kuwafukuza ili, lakini baadhi yao wawili wakawa na mapanga, wakawa wamenitishia. Kwa hiyo ile nguvu ya kuwakimbiza tena nikawa sina. Kwa hiyo ilinibidi niwaache tu waende nalo.
Mm.
Lakini kwa haraka haraka akili yangu ikaja kwamba inatakiwa nifanye mpango niende kwa yule bibi, unaona, kabla hayajanikuta sasa mimi, kwa sababu nilikuwa ni muoga sana. Matukio kama
Kumbe umekuwa umepoteza kidude cha watu
kwa hiyo
kimtoto hicho.
muda huo huo nilifanya mpango na kwa sababu nilikuwa na gari, ikanibidi sasa niondoke tena nifunge safari, kwa kuwa nilikuwa ni tayari nishapajua kwa yule bibi, unaona.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi tena niondoke nifunge safari, unaona, mpaka kwenda kwa yule bibi, kwa bila kumwambia yule jamaa.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni usiku na nilifunga safari mpaka asubuhi yake ndo nikawa nimeingia kwa yule bibi, unaona. Baada ya kufika kwa yule bibi, nikawa nimemueleza kila kitu, akanambia usipate shida kwa kuwa wamekupola, lakini huyo mtoto yupo huyu hapa, unaona, lakini ameshawaua wote. Nikamwambia amewaua kawauaje? Na ni mtoto ambaye ni bado ni kitoto kichanga ambacho kinakaa kwenye begi. Akaniambia hawa walijua ni pesa, kwa hiyo wamemtoa, lakini huyu sio mtoto kama unavyofikiria wewe, unaona. Kwa hiyo kuja kuangalia, akawa ananionyesha sasa ile picha ni sehemu ambayo ya maji, akawa ananionyesha yule mtoto.
Mm.
Yule mtoto kaloa damu kabisa, unaona. Akaniambia mtoto huyu hapa, na hapa unapomuona yupo kwako, unaona. Basi ni vitu ambavyo vilikuwa vya kushangaza kwa sababu hata mimi mwenyewe ilinishtua kidogo, unaona.
Wale majamaa wale vibaka sasa walikuwa tayari
Wote walikuwa kama sita hivi, wote aliwaua tuseme wote, unaona.
aliwa ise.
Baada ya hapo ikabidi mimi sasa nirudi, unaona.
Mm.
Nikawa nimerudi. Baada ya kurudi nikaenda nikamkuta sasa yule mtoto sasa. Sasa mpaka mimi mwenyewe sasa ikafikia hatua kwamba namuogopa sasa, kama anakaa kwenye begi, mimi namwekaje kwenye begi? Kwanza kaloa damu, inakuwaje? Basi nilifanya utaratibu pale kumshika, lakini namshika nikiwa muoga sasa tena, sio kama nilivyozoea.
Ukubwa wake ukoje?
Ni mdogo mdogo sana, ni mdogo mdogo sana. Yaani ni kama ni tuseme kama mtoto mchanga ambaye tokea amezaliwa labda pengine hata ana wiki 2 au 3. Ni kidogo sana ambacho nilikuwa nakiweka kwenye begi, unaona.
Ni kadogo sana.
Kwa hiyo baada ya hapo nikakifanyia utaratibu pale, lakini sasa nikawa nimekichukua sasa tena na kukiweka kwenye begi. Unaona, kukiweka kwenye begi ikanibidi sasa mimi nifanye mpango tena nirudi kwa yule bibi, unaona.
Mm. Mm.
Nimerudi kwa yule bibi na nikamwambia bana, hebu naomba nifanyie utaratibu ambao unaweza ukanisaidia. Kwa hiyo
Mm.
baada ya hapo mtangazaji, ikanibidi sasa nirudi kwa bibi.
Mm.
Kwa ajili ya kwenda kunipunguzia kidogo makali ya yule ya huyo mtoto, maana sasa ikawa shida, maana kama atakuwa anapotea alafu tena anakuwa anakula watu, kwangu mimi itakuwa mtihani, afu mwisho wa siku sasa itakuja kujulikana, unaona.
Mm.
Kwa hiyo ikanibidi nirudi sasa kwa yule bibi, unaona.
Mm.
Baada ya kurudi kwa yule bibi,
Mm.
kwa yule bibi akawa amemchukua yule mtoto na akawa amemweka, yani kamlaza kwenye kama ungo, sehemu kama ungo, akawa amemfunika pale
Mm. Mm. Mm.
na kuanza kumpa maneno ambayo ni Kilugha alichokuwa akikiongea, unaona.
Mm.
Kaongea pale, akaanza kuongea na mimi pia, akaniambia basi sawa, lakini kwa sasa huyu mtoto yeye atakuwa anakula nyama kwa kuwa tayari ameshakula watu. Kwa hiyo wewe kazi yako itakuwa ni kumpa nyama mbichi tu, yeye anatumia nyama mbichi.
Mm.
Kwa hiyo itabidi umpe nyama mbichi. Nikamwambia basi sawa, hamna shida.
Mm.
Kwa hiyo akawa kuna dawa ambayo ni ya maji ambayo akawa amenipa kwamba inabidi ile nyama kabla hujampa unamwekea haya maji, yani unailoanisha ile nyama unaiweka maji, unaona.
Mm.
Basi nikawa nimemuelewa vile alivyokuwa ameniambia, na nikawa nimefunga safari sasa tena kurudi kwangu, unaona.
Mm.
Baada ya kurudi kwangu na nikawa kuna swala moja ambalo nikawa tayari nimeshamuomba na akawa amelifanya kwamba
Mm.
yule mtoto sitotembea naye, kwa hiyo atakuwepo tu chumbani kwangu, lakini nyama lazima niwe nampa nyama, unaona. Kwa hiyo nitafanya mambo yangu, nikija nije na nyama nimpe, unaona. Kwa baada ya hapo niliendelea na maisha yangu mengine hayo ya masharti kama kawaida. Nakumbuka nilipata mwanamke ambaye huyo mwanamke ilikuwa kila ikifika saa 8 yeye alikuwa anakuja, unaona.
Mm. Muda wako ambao ulikuwa wewe una nani?
Lakini kwa hiyo sasa ikafikia hatua kwamba ikabidi nifanye mpango, nimpangie sehemu ambayo mimi nitakuwa nikienda sasa, sio yeye aje, kwa kuwa tayari yule mtoto alikuwa sasa yuko chumbani pale, unaona.
Yaani kwako wewe kulikuwa kuna vyumba vingapi?
Ni nyumba ambayo ilikuwa na vyumba vitatu, na yani ni vyumba vitatu sebule, kila ni nyumba nzuri, kusema kweli ni nyumba nzuri, iko vizuri tu, lakini ni vyumba vitatu, unaona.
Sasa na kabla tujafika huko, nilikuwa natamani kufahamu kuhusiana na utaratibu wa yule mtoto kula hizo nyama.
Ndio. Ndio, ndio.
Ni kwamba kwa sababu ni mtoto ana umbile la kibinadamu, alikuwa anakula kama binadamu walivyo, kwamba labda kula labda wengine asubuhi, mchana na jioni, au alikuwa utaratibu wake wa kula ukoje, na alikuwa anakula kiasi gani cha hizo nyama?
Ndio. Nyama yeye alikuwa hatafuni kama hivi tunavyotafuna.
Mm.
Nyama yake yeye alikuwa ni anameza, yani yeye ni anameza moja kwa moja, unaona.
Mm.
Na muda wa kula nyama
Kwa nini hatafuni?
nilikuwa
Hana meno?
ni hana meno, sawa. Na yeye alikuwa anatumia, sio kutafuna, yeye alikuwa anameza kwamba anachukua. Sasa cha ajabu kwamba ni mtoto lakini anachukua ile nyama na yeye yani ni kumeza, ni anameza, yani yeye ni anameza tu, unaona. Ikiwa imeshaandaliwa imetengenezwa vizuri, yani kama vipande vipande. Nilikuwa nikimchukulia kama kilo nzima, unaona.
Ambayo alikuwa anakula hiyo kwa siku nzima au ni kwa kutwa mara ngapi?
Ni yani yeye alikuwa hajali kutwa, kwamba yeye alikuwa akishiba tu basi hana mpango na wewe tena, unaona.
Mm.
Kwa hiyo hata ni mara moja akishiba tu basi.
Hata kama ni mara moja. Kwa kiwango chake cha juu kilikuwa ni hiyo kilo 1.
Na ilikuwa ni kilo 1 tu, lakini kadri siku zilivyokuwa zinaendelea alikuwa kama anakuwa, unaona, yule mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kuwa nilikuwa sasa anatumia nyama, alikuwa kama anakuwa, unaona.
Mm.
Na akiwa ana njaa ni mtu ambaye alikuwa analia sana, unaona.
Mm.
Kwa hiyo kama hivyo kwamba nyama, baadaye nilizidi kuongeza sasa, kwa sababu ilikuwa kilo, nikaanza kuweka kilo na nusu na nikimkuta analia, na kila ninapotoka nikirudi lazima niwepo na nyama, unaona. Na alikuwa hataki nyama ya baridi, na ni friji ipo lakini hataki kitu cha baridi, unaona.
Ah, yani ulikuwa sio kama unanunua unaweka kwenye friji. Kwa hiyo unatoka tu moja kwa moja kutoka buchani.
Hapana. Ehe, buchani moja kwa moja nikija inakuwa imeshakatwa katwa, inamwekea kwa heshima.
Alikuwa hana chaguo kwamba anataka ya mbuzi tu ama ya ng'ombe tu ama ya kuku ama nyama ya aina yoyote.
Ni nyama ya ng'ombe tu yeye alikuwa anakula, unaona, na ni mbichi kabisa, yani iwe mbichi, unaona.
Ah, okay. Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo yule mwanamke
Mhm. Sasa kama nyumbani palikuwepo na vyumba vitatu, kwa nini yule mwanamke ulikuwa haumruhusu kuja nyumbani ikiwa yule mtoto umemweka katika chumba kimoja kati ya vitatu na kimoja ndicho ambacho unatumia wewe kulala?
ndio, kwa sababu yalishanitokea hayo kwamba
Mm. Ah, ukawa muoga kidogo.
ndio, kwa kila kitu ambacho nilichokuwa nakikifanya nilikuwa nikikifanya kwa kumbukumbu ili nisije nikakosea, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nakumbuka pia nilikuwa na nyumba ambayo ilikuwa na vyumba vingi na kuna sehemu ambayo nilikuwa naifanyia mambo yangu, lakini mwisho wa siku akaja kuingia mtu akaniharibia. Kwa hivyo hivyo kwa yule mwanamke niliogopa kufanya hivyo, unaona.
Mm.
Lakini ikanibidi sasa mimi nimtafutie sehemu, unaona, nikawa nimempangia.
Mm.
Lakini ni mwanamke ambaye alikuwa tukigombana sana, kwa sababu alikuwa akinihitaji muda mwingine labda mchana, unaona, lakini siwezi, sina uwezo huo.
Mm.
Kwa hiyo visingizio vingi ilikuwa ni busy na kazi. Anaweza akanihitaji asubuhi, nitamwambia nawahi kazini. Anaweza akanihitaji muda, lakini inapofika saa 8 usiku, muda ambao pengine hata yeye kalala, mimi ndo nakuwa nimekuja pale, unaona.
Mm.
Na cha kushangaza kwamba ni muda ambao nilikuwa natumia muda mchache sana, ndani ya lisali moja tu, unaona. Baada ya hapo basi hakuna kinachoendelea.
Na ndani ya hilo lisali moja uwezo wako ulikuwa ni ule ule wa kawaida ama ulikuwa upo una ziada kidogo?
Hapana, uwezo wangu ulikuwa ni wa kawaida tu hapo, kwa sababu nilikuwa tayari yule bibi ameshanisafisha kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wangu tu ule asilia sasa wa kawaida, unaona, kama binadamu.
Mm. Kama binadamu wa kawaida. Mm-hmm.
Kwa hiyo yule dada nilifanikiwa kumpa ujauzito. Baada
Yaani ndani ya lisali hilo moja ulikuwa unalipata lakini ulilitumia vyema.
ndani ya lisaa hilo hilo limoja kwa nilitumia amepata ujauzito na maisha mengine yaliendelea.
Mm.
Sasa baada ya hapo nikaona sasa kuwa naye mbali na yule anahitaji kuna mahitaji ambayo lazima nimpe. Kwa hiyo yule mwanamke ikanibidi sasa nifanye mpango kwamba awe karibu na pale na nyumbani kwangu. Yaani sio akae kwangu pale, awe karibu, unaona.
Mm.
Japo yeye alitamani sana akae karibu, nikae naye nyumba moja, lakini mimi sikuwa tayari kwa sababu zangu mimi, unaona. Tuliendelea na maisha yale, unaona.
Mm.
Baadaye alikuja akajifungua mtoto, unaona. Baada ya kujifungua niliendelea kama kawaida na mahitaji, kutoa mahitaji kama kawaida, unaona.
Mm.
Baada ya hapo sasa nikawa nimenunua nyumba sasa kwa ajili ya kukaa mimi kama mimi, unaona. Huku yule mtoto sasa akiwa anazidi kukua tu, unaona.
Mm.
Alikuwa na yeye ilifikia kipindi mpaka akawa na meno sasa, lakini cha utofauti kwamba yule mtoto meno yake yalikuwa tofauti na meno ya binadamu, kwamba meno yake yeye Yalianza kuwa marefu, yani anakuwa na meno marefu, umeona. Na ni bado mtoto ambaye alikuwa ameshafikia kama umri wa ilikuwa miaka 2, unaona. Kwa hiyo
Kalikuwa kanaweza kutembea ama kana nani tu.
hatembei, yeye ni kukaa tu muda wote, kakaa. Akiwa na njaa atapiga kelele kwa kulia.
Swala la kwa sababu anakula lazima atakuwa anatoa haja.
Ndio.
Swala la haja kwake lilikopo vipi?
Yani
Kujisaidia.
ndugu mtangazaji, yani ni kitu ambacho ni cha ajabu sana.
Mm.
Yani tokea yule mtoto nimemchukua sikuwahi kuona wala sijawahi, yani mimi mwenyewe kushuhudia kwamba labda pengine akalia anataka atoe haja au vipi. Hapana. Yani ni kama kiumbe kile kilikuwa kama ni mdoli, kwa hiyo lakini mdoli ule ulikuwa kama ni kama mtu sasa.
Mm.
Yani sikuwahi, huwezi amini, sikuwahi kuona yule mtoto akitaka haja labda ajisaidie au nikute amejisaidia. Hapana. Yeye alikuwa akila na kukua na kuzidi kukua tu, unaona. Kwa ni hata mimi mwenyewe binafsi nilikuwa naona ni kiumbe cha ajabu sana, lakini kwa kuwa nipo nacho sikuwa na jinsi ya kufanya.
Mm. Mm. Na swala la kunywa labda maji au nini nini, kuwa anakunywa maji
Yani hakuwa anatumia chochote zaidi ya nyama.
pekee.
Nyama tu ndo kitu ambacho alikuwa anakitumia yeye, unaona.
Mm.
Yani nyama ilikuwa ni mbichi ndo kitu ambacho alikuwa anakitumia, unaona.
Mm.
Kwa hiyo maisha mengine yaliendelea. Sasa nikiwa nipo kwenye ile nyumba, nikawa nimepata nyumba nyingine ambayo sasa hiyo nyumba nikiwa na mwanamke sasa, unaona, ambaye ana mtoto wangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maisha yaliendelea pale.
Mm.
Sasa niliamua kufanya kitu kimoja kwamba nika nyumba ambayo ilikuwa na yule mwanamke ikabidi mimi nikakae kwenye ile nyumba, lakini mahitaji yote ya yule mtoto na biashara zangu zote zikawa zinaendelea kama kawaida, lakini mahitaji ya mtoto ilikuwa mimi lazima kila siku niende, unaona.
Mm.
Kwa hiyo tuliendelea, niliendelea na maisha hayo. Mwishowe nikaja pesa sasa zikawa zimeongezeka, nikawa tena na pesa tena mpaka yule rafiki yangu sasa ikafika kipindi anasema, "Ase bana, wewe tena sio mwenzangu tena," unaona.
Mm.
Kwa kuwa tayari nikaanza kununua manyumba. Mtu akija labda anataka kuniuzia nyumba, anakuja ananunua nyumba,